Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale unapoendelea kufuatilia chaneli yako pendwa. Tupo katika eneo la Welezo kwa wazee hapa. Tupo katika kampeni ya Mimi na Wewe na Yule kwa Pamoja Tunaweza, kampeni ambayo imeanzishwa na wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Kilimani pamoja na redio Habari FM wakishirikiana na baadhi ya taasisi mbalimbali ambazo zimeandaa programu hii makusudi kuhakikisha kwamba tunafanya usafi, tunaunga mkono jitihada za kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo ambalo lipo katika hali iliyokuwa ni safi. Mimi naitwa Ahmad Bakar, tumekuja hapa kusudi kukusogezea kile ambacho kitakuwa kinajiri katika eneo hili, na itakuwa ni fursa kwako kuweza kujua na kutambua pia jinsi gani tunatakiwa tuwe tunatunza mazingira, lakini pia jinsi gani tuwe tunafanya harakati nzima za kuhakikisha tunasaidia wazee wetu. Lengo na madhumuni ni kuja kutembelea wazee wetu katika eneo hili la Welezo, lakini pia kuhakikisha tunatengeneza mazingira ambayo kwa yatakuwa ni rafiki kwao. Hapa zipo jumuiya tofauti tofauti, lakini pia kuna wanaharakati tofauti tofauti, kuna wasanii waliohudhuria katika hafla hii ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira yaliyokuwepo safi. Nikikutajia kwa ufupi hapa, kama nilivyosema kule mwanzo kwamba kuna wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari pale Kilimani, kuna redio habari na uongozi wake, lakini pia kuna wanataasisi kutoka katika taasisi ya Zaka, pia kuna wanataasisi kutoka katika taasisi ya Zafaiko, kuna taasisi kutoka Yokoza, kuna watu wa Marie Stopes Zanzibar wapo hapa na wamekuja kuunga mkono kampeni hii ya kuhakikisha kwamba swala zima la usafi linakuwa katika hali iliyokuwepo njema. Tutapata kukusogezea wale ambao wamehudhuria hapa waweze kupata kuzungumza mawili matatu, uweze kutambua nini kinaendelea, lakini pia ni kipi kilichofanya mpaka wao kuhudhuria hapa na kuja kufanya usafi. Tuungane nami ili tuweze kujua kile ambacho kinaendelea hapa. Mtazamaji wa Riyadh TV, kama nilivyopata kukwambia kwamba nitakusogezea wale wahusika wa kampeni hii. Hapa nipo naye Maalim Salu ama Teacher Salu, wengine namuita Mr. Salu. Huyu ni mmoja wa miongoni mwa wahusika wa Radio Habari FM na yupo katika kampeni hii. Tutapata kuzungumza naye mawili matatu. Maalim Salu, habari yako?
Nzuri sana ndugu mtangazaji, nashukuru tuko vizuri.
Habari za harakati, habari za kampeni?
Harakati zinaendelea vizuri na kampeni kama unavyoona inaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Hebu tueleze kwa ufupi mpaka sasa hivi tulipofikia, kampeni inaendeleaje kiujumla, uwajibikaji wa watu, lakini pia mwitikio na kazi vipi inaendelea?
Mimi nishukuru sana kwamba kampeni yetu hii tulianza wiki moja iliyopita na tulianza katika chuo cha waandishi wa habari pale. Tunashukuru mwitikio ulikuwa mzuri sana, na kwa leo hii tuko hapa katika eneo la Uwelezo, eneo la wazee, na inaendelea vizuri. Tumefika hapa vizuri na tumeanza harakati zetu za usafi vizuri, tunashukuru Mungu.
Eneo la kufanyia usafi, nadhani yapo maeneo mengi ambapo anahitaji kufanyiwa usafi. Ni kwa nini mkachagua eneo hili la kwa Welezo?
Kama tulivyosema mwanzo, kama kumbuke kwamba hili ni zoezi ambalo tunaendeleza katika sherehe nzima za kuadhimisha miaka 56 ya Mapinduzi. Kwa hiyo katika kuwaenzi wazee wetu tukaona ni busara zaidi tuje kufanya usafi katika eneo hilo, kwa sababu wazee wao ndio walitupa uhuru, ndio waliotufanya sisi tuwe na nguvu, ndio waliotufanya sisi leo tujilabu, tujiite Wazanzibari, tuwe huru na tuonekane katika uonevu mbalimbali ambao unaendelea uliotokea huko nyuma.
Kwa upande wa watu ambao kwa pengine si wana Habari FM au si wana chuo cha uandishi wa habari, wameshiriki vipi kiujumla wao?
Tuwashukuru sana wadau wote ambao walijitokeza kuweza kushirikiana na sisi ambao si wana Habari FM, si wanachuo, akiwemo kama ninyi Riyadh TV, tunakushukuruni kwa dhati. Tuwashukuru sana jumuiya ile ya mazingira Yokoza. Tuwashukuru sana vile vile Zaka, wamejitokeza vizuri katika kushirikiana nasi. Tushukuru wadau wasikilizaji, vile vile tuwashukuru wasikilizaji pamoja na wadau mbalimbali ambao wameshirikiana nasi katika kampeni, wamejitokeza nao tuko nao hapa, tunashukuru.
Baada ya hapa, tukitoka hapa Welezo, tunategemea kufanya wapi ili naye mtazamaji wa Riyadh TV naamini ikitoka hii clip ama akipata hii habari atakuwa ni miongoni mwa watu wanaounga mkono swala zima la kampeni ya masuala ya usafi, kwa sababu usafi ni afya, atahitaji kuja na yeye. Tukitoka hapa kampeni inaendelea sehemu gani?
Na tutatangaza siku, lakini kama tulivyosema huko mwanzo kwamba tunataka Zanzibar ambayo iko safi. Tulianza katika chuo cha waandishi wa habari, leo tupo kwa wazee. Tukitoka kwa wazee tunatarajia kwenda wapi pale wanaita kwa wazee kwengine pia, Amani Sebleni pia tunatarajia.
Kwa wazee Amani hapa.
Na kuna jambo limenifurahisha sana katika maeneo haya kwamba sio sisi tu ambao tunafanya huu usafi, vile vile wakaazi wa hapa pia tumeungana nao pamoja katika zoezi la usafi, sio sisi Habari FM peke yetu.
Na hapa niko naye miongoni mwa watangazaji wa Habari FM ambao kwa leo amekuja hapa, na nilikuwa namvizia vizia sana kwa sababu alikuwa yuko busy sana anafanya kazi hapa, mpaka mwisho wa siku nikamwona amekaa kitako kwenye bustani, nikafikiri labda amepumzika, kumbe ilikuwa anapalilia bustani. Hongera kwake. Habari yako bidada?
Habari yangu nzuri.
Hebu mwambie kwanza mtazamaji wa Riyadh TV, inawezekana na kusikia kupitia Habari FM lakini hakujui wewe ni nani.
Jina langu ni Latifa Mgereza Mohamed, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari, vile vile ni mtangazaji wa Habari FM. Mwitikio kwa watu wote ambao waliohudhuria hapa, kuna wadau wetu wa Habari FM ambao wamehudhuria katika tukio hili. Pia kuna Zaka hapa ambao wameshirikiana nasi, kuna nyinyi Riyadh TV.
Zoezi limefanikiwa, bado kunahitaji nguvu zaidi?
Kwa mpaka sasa hivi alhamdulillah zoezi limeenda vizuri na haina haja ya kuongeza wadau wala kuongeza watu kwa ajili ya kumalizia zoezi hili. Maana kwa tulivyokuja na sasa hivi ni tofauti. Nitasema tumefika hatua, maana tumeshakamilisha usafi. Wito wangu ni kuambia tu kama ambao wapo hawajashiriki leo, basi bado zoezi hili linaendelea na litaendelea kwa sababu usafi ndo kila kitu. Kwa hiyo nawaambia tu kama kuna ambaye amekosa leo, basi ipo Jumamosi ijayo tunategemea kuwepo kwa wazee Amani pale. Kwa hiyo waje kwa wingi na tufanye mshirikiano ambao ulikuwa sawa, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Nipo na miongoni mwa wahusika, nadhani huyu bila shaka ni afisa uhusiano kutoka katika taasisi ya Youth Cultural Organization in Zanzibar, YOKOZA. Hawa pia wanahusika na masuala mazima ya masuala ya mazingira na wako hapa kuhakikisha kwamba wanaunga mkono kampeni hii ya masuala ya usafi. Shedula ama kijana Dula, habari yako?
Habari mzuri tu, ya kwako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Naona kidogo umeenda kunawa ili kwenye kamera onekane vizuri, lakini ilikuwa kama umekuwa umechafuka chafuka kutokana na majani, lakini pia na takataka ambazo ilikuwa unahakikisha kwamba zinakaa katika mazingira unatakiwa kukaa. Ni kitu gani ambacho kwa kimekufanya kwamba kwa wazee ni muhimu zaidi kuliko sehemu nyingine?
Kwanza ni kuwajali wazee, kwa sababu mzee ndo mzee. Bila ya wao tusingekuwepo sisi. Kwa ni lazima kwanza tuwatengenezee wao, halafu tutajitengenezea sisi.
Jumuiya zipo nyingi Zanzibar, lakini hapa tumeona kuna jumuiya kama 4 mpaka 5 kama nilivyotaja kule mwanzo, lakini kuna nyingine hazijashiriki. Unawaambia nini ambao kwa hawajashiriki kwenye kampeni hii na pengine wanataka aidha hawajasikia au wamesikia lakini wamejaribu kupuuzia, unawaambia nini hao?
Nawaambia wajitokeze tu kuhakikisha kuweka mazingira safi, kwa sababu pia tunaepusha maradhi ya mlipuko katika sehemu zetu. Kwa hiyo naziomba jumuiya zote zijitokeze katika kuimarisha masuala ya usafi.
Nipo na moja miongoni mwa wahusika, miongoni mwa wajumbe ama viongozi kutoka katika taasisi ya Zaka. Sio zaka ile ambayo kwa inajulikana katika dini ya Kiislamu, ni zaka ya jumuiya. Ataielezea kiufupi, lakini pia tutapata kutambua. Kama unavyoona huku nyuma kwangu ama mgongoni kwangu huko kwenye hilo jengo naloliona, kumepambanwa huko na Mr. Mahfudhi. Amerusha slasher huko mpaka nikamwonelea huruma mpaka kijasho. Mr. hongera sana kwanza.
Asante sana, asante sana.
Tuambie kifupi unaitwa nani, lakini pia ni nani katika taasisi ya Zaka?
Yes, kwa jina naitwa Mahfudh Shabani Haji, ni mwenyekiti wa jumuiya ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar Climate Change Alliance ZACA, ambayo inapatikana makao makuu yake Mwanakwerekwe C, zoni ya pili, katika hiyo barabara ya Mwanakwerekwe C. Na Zanzibar Climate Change Alliance ni jumuiya ambayo imeanzishwa rasmi kwa ajili ya kuweza kutoa taaluma kuhusiana na masuala ya mazingira, lakini pia kutoa mwamko na kuweza kuihabarisha jamii na kuielimisha jamii juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo ZACA kama ZACA ni jumuiya ambayo tumeiunda rasmi kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii ya Kizanzibari kuweza kuweka mazingira safi na salama, lakini pia kuweza kutambua athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ni kipi hasa ambacho kwenu nyinyi mlivutikwa nacho, au kwa sababu Zaka ndo anajihusisha masuala ya mazingira au kuna kingine?
Kikweli ndugu mtangazaji, na tuna sababu kama tano, lakini leo hapa nitazitaja tatu ambazo zimetufanya sisi kuweza kuvutika na kampeni hii. Ya kwanza kwamba katika kuthamini juhudi za serikali yetu ya Mapinduzi, kwa sababu serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imejitahidi kuweza kupaza sauti kuona kwamba inafanya juhudi za kutosha kuweka maendeleo endelevu hasa katika masuala ya mazingira. Umekuta ikiwa imejenga majengo, imekuta ikiwa imejenga barabara safi kwa ajili tu ya kuweza kuwapelekea wananchi wake wa Zanzibar katika sehemu ya maendeleo ambayo itakuwa ni nzuri. Lakini sababu ya pili, unajua nguvu zinapounganika, mtu akitangaza nia, basi unapaswa kuweza kumuunga mkono ili kuona kwamba na yeye aweze kupata moyo wa kuweza kuendeleza lile jambo. Kwa hiyo once tu tuliposikia kwamba Habari FM pamoja na Chuo cha Habari wameweka kampeni hii ya kuweza kufanya usafi, tukaona kwamba hatuna sababu ya kuweza kukaa nyuma ila kuungana nao ili kuweza kufikisha ile lengo ama ile adhma ya kuweza kufanya usafi. Lakini sababu ya tatu, tutakuwa sisi kama jumuiya Hatutakuwa tuna kazi, hatutakuwa tunatekeleza majukumu yetu, kwa sababu jumuiya yetu ni Zanzibar Climate Change Alliance. Ndani yake unapata dhima kuu mbili za kufanya usafi pamoja na kuweza kupelekea taaluma kwa jamii. Kwa hivyo mambo yaliyotuvuta ni hayo matatu, tukaona kwamba na sisi ni sehemu katika jamii ya kuweza kuona tunapelekea mazingira yetu kuwa safi.
Mtazamaji, tumefikia tamati wa kampeni hii ya masuala ya usafi ambao tumefanya leo katika eneo la kwa wazee, eneo la Welezo. Hapa tumeweza kufanya usafi kupitia kampeni yetu ya mimi, wewe na yule, kwa pamoja tunaweza. Tuoneshe mfano, na leo tumeonesha mfano mwingine. Mfano wa mwanzo tulianza kuonyesha pale katika chuo cha uandishi wa habari Kilimani, tulifanya usafi kwa pamoja, lakini na leo tunaendeleza kuonesha mfano ili wale wengine wao waweze kufuatia pia, lakini pia waweze kufanya usafi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ahmad Bakar, lakini pia nikusihi kwamba unayo fursa na nafasi nzuri kushiriki nasi kupitia kampeni hii ili kuhakikisha kwamba zile sehemu ambazo tumeziteua kwa ajili ya kuzifanyia usafi wa mazingira, basi na wewe unakuwa ni mmoja miongoni mwa wale ambao watafanya swala zima. Hakikisha basi unaweka historia nzuri katika maisha yako, usiweke kumbukumbu, itakukwaza baadaye, maana kumbukumbu mara nyingi zinakuwa hazina tija kwako, na ndio maana kunakuwa na historia za viongozi wengi ambao kwa wamepita katika uso huu wa dunia ambazo zina mtazamo chanya kwa jamii. Tuungane basi pamoja nami ili kuhakikisha kwamba katika hafla inayofuata, katika kampeni inayofuata ambako tutafanya, nadhani itakuwa ni tarehe 14 bila shaka, katika eneo pale kwa wazee Sebleni, basi nikukaribishe uje ushiriki nasi kuweza kuhakikisha kwamba, na unaweza kushiriki katika njia tofauti tofauti. Unaweza kushiriki kwa kuchangia chochote ulicho nacho, ikiwa ni fedha, ikiwa ni viburudisho kama maji, biskuti, maglavu, tendea kazi, usafiri. Unakaribishwa kwa sababu hii ni moja miongoni mwa kutunza tamaduni zetu wa Zanzibar, kufanya usafi, lakini pia tunaunga mkono maadhimisho ya sherehe za mapinduzi miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa inshallah, kwa heri ya kuonana.